Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakenya leo hii wameweza kuzua maswali mtandaoni wakijiuliza kama ni bahati mbaya, huku BabuOwino wa ODM na Kimani Ichung'wah wa UDA wakituma ujumbe sawa kwa Wakenya siku ya leo. Iwe ni bahati mbaya au la, mwanasiasa wa United Democratic Alliance Party na aliyeteuliwa kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, na mwanasiasa wa ODM na mbunge wa Embakasi Mashariki BabuOwino leo hii wametuma ujumbe huo kwa Wakenya siku ya Jumapili. Mbunge wa Embakasi Mashariki alikuwa wa kwanza kushiriki andiko kutoka kwa Biblia katika kitabu cha Warumi, yaani Romans 12:17-19. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na tweet hiyo aliyoipakia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, BabuOwino aliandika hivi: Romans 12:17-19, don't pay people back with evil for the evil they do to you. Focus your thoughts on those things that are considered noble. As much as it is possible, live in peace with everyone. Don't take revenge, dear friends. Instead, let God's anger take care of it. After all, scripture says, I alone have the right to take revenge. I will pay back, says the Lord. BabuOwino aliwahimiza Wakenya kutolipa watu maovu kwa maovu waliotenda, huku akishiriki kwamba mtu hafai kulipiza kisasi, badala yake amwache Mungu atunze. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah naye alishiriki aya hiyo dakika chache baadaye. Aidha, Kimani amewataka Wakenya kutolipiza kisasi, badala yake waachie nafasi ghadhabu ya Mungu. Tweet yake Kimani Ichung'wah sawa na ile ya BabuOwino ilisema hivi: Romans 12:19 NIV, do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.